Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja.
Mwenendo wa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine hakika bado ni mbaya sana. Hasa nalizungumzia taifa la Ukraine ambalo juzi tu hapo mnamo tarehe 3 pamoja na tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, miji yake miwili ambayo inaitwa Lysychansk pamoja na Luhansk iliweza kuchukuliwa na taifa la Urusi, na mwisho wa siku Vladimir Putin akatoa amri ya kuweza kusimika bendera kuhakikisha kwamba basi hiyo ni kana kwamba ni hati miliki ambayo yeye ameweza kuichukua. Bado Umoja wa Mataifa haujazungumza chochote kile kwamba je, Urusi anapokuwa anasimika bendera katika miji ya Ukraine anakuwa moja kwa moja amechukua eneo hilo na kuweza kulimiliki au la. Bado ni siri kubwa sana kutokana na siri ambayo bado Umoja wa Mataifa haujaweza kuifunua. Hivyo kutokana na mgogoro huu ambao mpaka sasa hivi unaendelea, bado kuna kitu ambacho Ukraine kwake kinazidi kuonekana. Kwa mfano, upande wa mashariki wa nchi yake ulishakwisha kuchukuliwa na Urusi na kuweza kufanywa kuwa mateka, lakini sasa inaonekana Ukraine kupitia kwa rais wake wanaonekana kwamba wanataka kwenda kufanya mashambulizi na mapambano makubwa sana, hasa katika jeshi ambalo liko kule la Urusi. Lengo ni kurejeza miliki ambayo imeweza kupotea ili angalau waweze kuona kama eneo hilo linaweza likarudi. Nami kuna kitu kimoja hapa ambacho nazidi kushare na wewe hapa hivi msikilizaji wangu, ya kwamba kama basi ni hivyo kwamba Ukraine ina nguvu ya kuzidi kwenda kule, ni kwa nini mpaka sasa hivi haijafanya maamuzi ya kuweza kurudi katika miji hii miwili ya Lysychansk pamoja na Luhansk, lengo likiwa ni kuirudisha ili ibaki katika hati miliki yake? Labda je, kuna mchezo gani ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine? Kwa sababu kwa nchi ambayo ni very smart sana, ambayo ipo kimkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba inatoa mamlaka katika sehemu ambazo zimeweza kuibiwa na nchi nyingine, ni lazima ipambane kufa na kupona kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yameweza kuchukuliwa mateka yanarudi katika hati miliki yake. Lakini kitu kinachoonekana kwa Ukraine, inaonekana sasa anafanya kitu ambacho ni tofauti sana na kile ambacho yamkini wananchi wake wangeweza kuona ubabe wa jeshi lake likizidi kugangamala eneo hilo hilo la Lysychansk pamoja na Luhansk, kuhakikisha kwamba basi jeshi la Urusi na lenyewe linatimua mbio na kuweza kurudi katika makazi yake ambayo ni ya nchi yake. Labda wewe je, kuna kitu gani hapo ambacho umeweza kukipata hasa kati ya vita hii kati ya Urusi pamoja na Ukraine katika eneo hilo la Lysychansk pamoja na Luhansk na maamuzi ambayo Ukraine imeweza kuyafanya kuweza kukimbia maeneo hayo na kutaka kutafuta eneo jingine kwenda kupambana? Mimi naitwa Laba Jafet Mkanda, asante kwa kuichagua God Rock Media. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.